Okay, hii ni safari ya mwisho ya Jumanne Ngoma ambaye ni mgunduzi wa madini ya Tanzanite ambaye alifariki dunia Januari 30 mwaka huu jijini Dar es Salaam ambapo alikuwa anapatiwa matibabu, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na familia inadai kwamba alifariki kwa ugonjwa wa kiharusi. Leo hii ndio ambayo siku amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele hapa katika kijiji cha Makanya wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Kwenda kumuaga huyu mzee kwa umuhimu aliokuwa nao, na twaelezwa kwamba amegundua kitu ambacho kimefanya ulimwengu umetajirika. Wametajirika watu katika nchi hii kwa ugunduzi wake yeye, na zikatajirika nchi jirani kwa ugunduzi wake yeye. Leo mgunduzi anakwenda kule kule alikogundua kitu, katika ardhi ile ile aliyogundua ndiyo leo anakwenda kuingizwa. Wewe na mimi, baada ya hapa ni kitu gani kitafuata? Ndipo alipoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah al-Maula, innaka mayitun wa innahum mayitun, kwamba wewe Muhammad ni maiti na hao wote ni maiti. Sasa tuelewe ndugu zangu ya kwamba sasa hivi tunatembea, tunakwenda kule, tunarudi huku, lakini iko siku itakuwa tuko katika vitanda, twatengenezewa sanda, twakoshwa, twaswaliwa kama nafasi itakuwepo, tupelekwe katika kabri. Haya maneno alisema Imamu Ali karamallahu wajha, dhahabati dunya mudbira wa fil akhirati muqbila kullu wahidin minhum.
Marehemu Jumanne Mhero Ngoma alizidiwa ghafla tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2019 na kupelekwa katika hospitali ya Bochi iliyoko Mbezi, Dar es Salaam, lakini bado hali yake ilizidi kuwa mbaya na kuamua kumhamishia hospitali ya Muhimbili tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Wakati akipokelewa Muhimbili kwa matibabu, ndipo marehemu mauti yalimfika tarehe 30 ambayo ni siku hiyo hiyo mwezi wa kwanza mwaka 2019 alasiri. Shukrani. Familia ya marehemu Jumanne Mhero Ngoma inatoa shukrani za dhati kwanza kwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumtambua rasmi na kumtangaza kuwa ndiye mgunduzi pekee wa madini ya Tanzanite Tanzania na kumwezesha matibabu yake. Pili, madaktari wa hospitali zote kwa kujitahidi kuokoa maisha yake, na tunaombea waendelee na moyo huu wa kuwahudumia wengine. Tatu, tunaishukuru Wizara ya Nishati, Wizara ya Madini kwa msaada mkubwa katika harakati za marehemu kutambuliwa kwa kuwa ndiye mgunduzi wa madini ya Tanzanite na kutupatia ushirikiano katika shughuli zote za kumuhifadhi katika nyumba yake ya milele.
Waziri, leo mimi nimesimama kama mkuu wa wilaya ya Same, lakini nimesimama kama mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ilikuwa aje mahali hapa kushirikiana na sisi, kwa sababu ni mmoja na alikuwa ananiuliza kila wakati, hivi barua yule mzee Ngoma haijajibiwa? Nikawa namwambia sijaona, labda amejibiwa mwenyewe. Kwa hiyo ni mmoja aliyefahamu historia hii na kumfahamu mzee Ngoma, kwa sababu alienda pia kumuona ofisini kwake mwaka 2017. Amesikitika pia kwa msiba uliotokea na alitamani kuja mwenyewe, lakini kutokana na mazingira mbalimbali ameshindwa kufika leo. Anatoa pole sana kwetu sote, familia na wananchi wote wa Makanya na wote tulioko hapa, poleni sana. Lakini pia amethamini kitu kilichofanywa na mzee Ngoma, na hasa kwa sababu pia kiko ndani ya mkoa wake. Naamini iko siku atakuja kukutana na wachache kati ya familia ya mzee Ngoma.
Wote popote mlipo, mlioko hapa na mlioko sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Kama nilivyotambulishwa, naitwa John Wambura Bina, ni rais wa shirikisho La vyama vya wachimbaji madini Tanzania. Nafasi yangu ilikuwa haijafika, alikuwa asome kwanza taarifa za Tanzanite na mwanzilishi wa Tanzanite, mwenyekiti wetu wa Tanzanite Taifa. Lakini kwa bahati mbaya gari yake nafikiri imepata matatizo, haijafika. Lakini kwa sababu mimi ndo rais wa shirikisho, basi nitazungumza hata yale ambayo angeweza kuyazungumza. Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa kwa niaba ya wachimbaji wote wa madini nchini Tanzania, tunashukuru sana, tunakushukuru sana wewe mwenyewe, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kumtambua Mzee Ngoma kama mgunduzi wa Tanzanite. Amempa heshima mzee huyu kama unavyoona, lakini ameipa heshima sekta ya madini. Kwa hiyo sisi tunaomba salamu zetu mpelekee Mheshimiwa Rais, umwambie wachimbaji wote kupitia kifo cha mwanzilishi wetu wa mgunduzi wa Tanzanite, tunamshukuru sana. Tunaomba watu hawa wanaofanya ugunduzi waweze kutambuliwa.
Niwaombe, alivyowaunganisha ninyi familia mlioko hapa, mzee huyu leo siku zake zimefika mwisho, tutampumzisha kwa nyumba yake ya milele. Kitu pekee mnachoweza kumpa heshima kwa levo ya familia ni kupendana. Thaminianeni. Jueni ya kwamba mzee huyu alitoa jasho jingi kwa nchi hii. Mchango wake utaishi hata baada ya miaka 200 ijayo. Mzee Ngoma atatajwa, hata kama atatokea mtu mwingine wa kudunisha ukweli huo utasimama. Yeye ndiyo mgunduzi wa madini haya. Ndio maana Wizara ya Madini tulivyosikia habari ya kifo cha mzee wetu, tuliwasiliana na familia, tukawaambia mambo gani wanayohitaji ili tuweze kushiriki msiba huo. Wao wanajua familia mambo gani tumefanya. Tumeshiriki kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu unafika Makanya. Tumeshiriki kuhakikisha kwamba familia inafika Makanya. Lakini tutashiriki vile vile kuhakikisha kwamba msiba huu tunapata chakula wakati tunamsindikiza mzee wetu. Lakini vile vile serikali tutatoa ubani ambao sitataka niutaje, ninaomba tu familia mpelekee hapo. Huo ni ubani kidogo kwa ajili ya familia. Niwaombe sana, kila jambo ambalo Mungu amelipanga tulipokee. Mungu alituleta duniani, hakutuuliza atatuchukua lini. Imefika saa ya mzee wetu kwenda, tumuage kwa heshima kubwa, lakini tuyaenze yale yote mema ambayo ametutendea. Nitoe wito kwa wachimbaji wote mlioko hapa, kama leo mnachimba madini, mjue yuko mtu mmoja anaitwa Jumanne Ngoma ndo aligundua hayo madini. Na nimefurahi hata mnatamani barabara za Mererani patikane barabara moja iitwe jina. Mkuu wa wilaya na yeye anatamani hapa Makanya kutokee barabara iitwe kwa jina lake. Lakini ninyi wachimbaji mnafanya kazi hii mkiwa mnajua nyuma yenu, kabla yenu ninyi kuwepo, aliwahi kutokea huyu mzee. Imeanzishwa foundation ya familia ya Tanzanite. Nilitarajia nyie waamue wa kwanza kuunga mkono foundation hiyo.
Lipitie huko. Jeneza lipitie kule.
الخليل أبي وأنا عشت ومت على قول لا إله.